Hii kama hii hapa tunaweza tukafunga matairi afu ikavutwa ikatembea kawaida. Mimi nilianza na 60,000 boss.
60,000 mpaka leo hii.
60,000 mpaka leo.
Katika mazingira ya Tanzania imezoeleka watu wengi kujenga nyumba zisizohamishika zilizojengwa kwa kutumia matofali na miti. Hata hivyo, Peter Chao, mfanyabiashara ambao kutoka Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amekuja na wazo jipya la ujenzi wa nyumba ambazo zinaweza kutembea kwa kuwekwa magurudumu. Wazo hili limeanzia kwa mtoto wake Laura Peter, ambaye alifikiri njia ya kuendeleza urithi wa baba yake. Alianza biashara ya miti na mbao miaka 20 iliyopita kwa mtaji wa shilingi 60,000 tu. Ni kuanzishwa kwa kiwanda hicho cha ujenzi wa nyumba zinazohamishika. Pamoja na changamoto za awali za kukubali wazo hilo, Peter Chao sasa ameanzisha kiwanda cha kutengeneza nyumba hizi ambazo zinaweza kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Nyumba hizi za mbao zimetengenezwa kwa umakini wa hali ya juu ili kuhimili mazingira mbalimbali, iwe katika joto kali au baridi. Hii inawapa watu fursa kuwa na makazi ya kudumu yanaweza kuhamishwa, hasa kwa wale wanaoishi katika maeneo hatarishi yanayokumbwa na mafuriko. Pia nyumba hizi zinaweza kuvutia watalii kutokana na uwezo wake wa kutumika katika maeneo ya kitalii. Lengo kuu la Peter ni kutengeneza nyumba zenye magurudumu ambazo zinaweza kutumika katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni suluhisho la kipekee kwa wale wanaotaka makazi ya muda mrefu lakini yasiyohitaji kufungwa sehemu moja. Laura Peter, ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara huyu, anasema kwa kuzingatia mazingira ya sasa, nyumba hizi za mbao ngumu zinatoa suluhisho na ubunifu endelevu kwa changamoto za makazi na ujenzi. Peter Chao amefanikiwa kubadili mtaji wake mdogo kuwa mradi mkubwa wenye manufaa kwa jamii, na anapanga kuendeleza kupanua biashara hii kwa kuhudumia watu wengi zaidi. Langu jina ni Profit Manga.
Bwana, mimi naitwa Peter Chao, ni mkazi wa Maji ya Chai hapa. Najihusisha na biashara ya mbao zaidi ya miaka 20. Ni mfanyabiashara niliyokuwa tangu mwanzo nilikuwa nafanya biashara za mbao, nauza watu wanaohitaji za kupaua, za furniture na za ujenzi wa nyumba ya kawaida, nilikuwa nauza hivyo.
Inaonekana ulianza na mtaji mkubwa sana.
Hapana, kidogo kidogo tu shehe.
Wengine wanasemaga alianza na 200,000.
Mimi nilianza na 60,000 boss.
60,000 mpaka leo hii.
60,000 mpaka leo.
Pengine sasa wazo la kibunifu hili la kujenga nyumba hizi lilikuja vipi?
Wazo hili binti yangu alipomaliza form 4 ndo alikuja na wazo, akanielekeza, baba, mimi naona tufanye kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwako. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia baba, hii biashara umeifanya muda mrefu na tangu umeifanya ndio imetulea, ndio imetusomesha. Kwa hiyo baba, tunaomba tukupe design ya nyumba ambayo utakayetengeneza ambayo itabaki kuwa kama alama au kumbukumbu, kesho kutwa na vizazi vijavyo viweze kujua baba yetu alikuwa anafanya kazi hii. Kwa hiyo nikalipokea lile wazo, nikaona kama saa nyingine nikataka kupuuza, lakini nikakaa nalo kama miezi miwili nikiwa nafikiri. Baadaye nikaona nilifanyia kazi na nikamwambia nipe ramani mtoto. Mtoto akaleta mchoro wake aliokuwa amewaza yeye kwamba kati ya michoro miwili mitatu tukachagua hapo mmoja, na mchoro wenyewe ndio huu hapa. Nyumba hii ina uwezo wa kuitumika kama ofisi, inaweza ikatumika kama nyumba ya kulala, na inaweza ikatumika kama nyumba ya biashara, kama watu wenye kutengeneza zile, kuna vile vibanda vya juice point, coffee point au viklabu fulani hivi mtu anaweza akatengeneza na wakaenjoy watu hapa.
Okay. Arusha ni jiji la kitalii. Nyumba hizi zinaweza zikaa sehemu pia ya kuvutia watalii.
Tena sana mgeni akilala hapo hatoki. Hatoki kabisa.
Kwa nini hatoke? Mtupe utofauti wa nyumba hii na nyumba hizo nyingine.
Nyumba hii kwanza, cha kwanza ina joto lake la wastani. Wakati wa joto inatengeneza baridi yake ambayo ni standard, ambayo haikuumizi wewe. Huna sababu ya kusema nataka joto au nini, yenyewe inatengeneza joto lake la kawaida. Na wakati wa baridi inatengeneza joto lake ambalo sio kali wala sio baridi. Kwa hiyo nyumba hii na hali ya hewa iliyopo ndani utaenjoy kabisa. Tena ndio sana nyumba ambao ni nzuri sana kwa show pale juu. Kwa mfano mtu anaweza akawa amejenga nyumba, ameweza kujenga sakafu moja ya pili akaishia nguvu pale. Nyumba ambao ina ubora kwa sababu huweki nondo wala haina uzito wa kusema ile nyumba pale juu inalemea. Kwa hiyo ina uwezo wa kukaa pale juu na kutengeneza ile nyumba yako ikawa na muonekano mzuri na bado ukawa unapata nyumba nyingine juu ya ile ya ghorofa vizuri sana.
Pengine umesema hii hauweki nondo, labda imejengwa na vitu gani nyumba kama hii?
Nyumba kama hii imejengwa kwa mbao tupu. Kwa mbao tupu.
Juu mpaka chini.
Juu mpaka chini. Juu unaweza ukaamua ukapaua kwa bati kwa namna hiyo kama nilivyopaua, lakini nyumba hii sana ni mbao. Ndio.
Pengine inafaa katika mazingira gani? Kwa tafiti zenu, labda sehemu ambayo labda inawezekana kuna sehemu labda mafuriko, watu wanasema msimu huu mafuriko yanaweza kaja. Kwa unaweza kutengeneza nyumba kama hii, ikifika eneo msimu huu mtu akahamisha nyumba yake.
Unaweza kabisa ukaweka sehemu ambapo unategemea kama leo bana mafuriko yanapita, unahama. Na pia uzuri wake hii lazima uinyanyue chini kidogo. Kwa hiyo chochote kitakachokuja pasipo wewe kuwa umejiandaa kitapita chini. Kwa hiyo chini kuna uvungu. Mtangazaji, ukiangalia chini kuna uvungu. Kwa hiyo chochote iwe ni mafuriko yakipita huko yatapita, yataondoka. Ndio. Malengo yangu sana ni kutaka kuwafikia watu wengi wenye kuhitaji, na hasa wafanyabiashara na watu wa kawaida, na hata kuzijenga hizi nyumba kama za kitalii. Ndio malengo yangu sana hayo. Tena ningewashauri hii nyumba ukiiweka sehemu nzuri ina hadhi zaidi ya hiyo ghorofa ya nyota 5. Kwanza ubora tu wa hali ya hewa na natural yake ilivyo. Ukiona mwenyewe unatamani kuliko hata hiyo nyumba ya nyota 5. Hii biashara ipo inafanyika. Nyumba kama hii tunajenga, iwe ni sehemu popote, iwe ni mkoa wowote, iwe ni nchi yoyote. Tukipewa tenda hizo sisi tunaenda kufanya.
Na upatikanaji wa malighafi zake upoje? Kwa sababu umesema pia wewe unajihusisha na uchanaji wa mbao. Kipindi hicho ulianza na 60,000.
Ni miaka mingi, 60,000 kwa miaka 22 iliyopita ilikuwa ni hela nyingi pia. Lakini niliweza kuitunza na ikaweza kutufikisha hapa. Kwa hiyo malighafi kwa sasa si kidogo, malighafi ipo ya kutosha.
Mbao gani hasa za miti gani zinatumika sana kwenye ujenzi wa nyumba kama hii?
Sana sana kwenye mbao ngumu tuna loliondo, kwenye mbao laini tuna cypress na pine pia. Zote hizi zinatumika na ni bora kwa kujenga nyumba ya kisasa ya namna hii ya mbao.
Pengine mtazamaji ambao unatufuatilia, nimepata maelezo mafupi ambayo naamini atakuwa amekutosheleza kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya mbao ambayo pia unaweza ukaihamisha kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa wale ambao labda wamenunua kiwanja chake, anasema sasa hivi nakiuza, lakini anakuta alijenga nyumba namna hiyo, anaweza akahamisha nyumba yake hiyo na kwenda kupeleka kwenye kiwanja kingine. Hiyo ni sehemu tu ya ubunifu. Na mheshimiwa hapa yeye ananiambia kwamba malengo yake pia ni kutengeneza nyumba zenye matairi.
Nyumba hii kama hii hapa tunaweza tukafunga matairi afu ikavutwa ikatembea kawaida. Na wale wafanyabiashara hata ni wadogo wadogo, wakati kuna vidoksi tunaweza tukatengeneza vinyumba vidogo vya kuweza kumove na akafanya biashara yake, iwe ni ya nguo, iwe ni ya kahawa, iwe ni ya nini. Anatembea leo yuko Tengeru, kesho yuko Mushono, ni biashara anafanya.
Kwa majina naitwa Laura Peter Chao na umri wa miaka 19, ni mtoto wa Peter Stefano Chao. Ili wazo nilipata toka nikiwa mdogo, maana nilikuwa napenda sana kuja kufanya kazi ambayo babangu anafanya, na pia ni kazi ambayo babangu amefanya takriban wa miaka 20. Kwa hiyo niliona ni kitu gani ambacho tunaweza tukamwenzi nacho baba au kikabaki kama alama katika historia yetu hata na kwa wanajamii wengine. Kwa hiyo nilikaa chini nikawa napenda sana, nikaona tutafute kitu ambacho kitakaa kama kile. Kwa hiyo nikaona tukimjenga nyumba kama ile itakuwa vizuri. Kwa kikubwa kweli kwa sasa hivi hizo nyumba zinahitajika sana kulinganisha na ubora wake. Kama ile mbao tuliyoitumia pale ni mbao ngumu, ni mbao ambayo ni ngumu kuharibiwa na mchwa, ni mbao ambayo hata kwa mvua pia sio rahisi kuharibika. Kwa hiyo ni mbao ambayo tuliichagua tukajua kabisa kwamba itadumu kwa miaka mirefu. Kipindi hicho wakati namwambia baba, hakusema chochote. Yeye alipokea tu kama mzazi, akakaa kimya, akaja baada ya miezi michache ndo akaja akanijibu wazo langu na akaanza kulifanyia kazi. Kwamba unaweza labda ukafikiri mimi nikitengeneza nyumba yangu kama ile iwe na matairi, hey, kuna wezi, kuna nani, ila unaweza kuwa labda unaweza ukaitengeneza vile ikawa na matairi, asubuhi ukaondoka nayo, jioni ukarudi nayo, ukaiweka sehemu ambayo ni salama kabisa. Usiogope kwamba kuna kuibiwa au labda unaweza kuwa na madeni ukaja ukashangaa nyumba umebebwa imeondoka kabisa. Lakini unaweza ukaitengeneza nyumba kama hiyo, ukaiweka sehemu ambayo Itakuwa salama kabisa. Na kuna nyingine ambazo ni za kuhamishika tofauti na za matairi. Kwa hiyo unaweza labda miaka hii umejenga kiwanja chako, ukaweka nyumba yako pale, ikafikia labda kipindi fulani unataka uhame. Kujenga tena gharama zikawa kubwa, unaondoka na nyumba yako kabisa. Mimi kama mimi kwa sasa nitamsaidia mpaka pale nitaporudi shule, maana bado naendelea na masomo. Ila kwa kipindi hichi ambacho nipo nyumbani, nipo pamoja na yeye katika ujenzi, nipo pamoja na yeye katika biashara zake hizo za mbao, nitakuwa namsaidia pia. Mimi nilitamani sana pale nitakapopata nafasi kama hii ya kuhojiwa, ni washauri wadogo zangu, vijana wenzangu na hata kwa wazazi pia. Wao wanasikiliza mawazo yao, wao wanasikiliza mawazo ya watoto wao, maana yatawafikisha mbali kwa kweli. Hamna aliyejua kwamba kile kitu nilichomwambia babangu, mimi nilimwambia tu kama wazo kwamba tunatamani kufanya kitu hichi, kibaki kama alama katika maisha yetu, katika ndugu zetu, katika generation inayokuja mbele yetu. Ila sikuwahi kujua kama labda nikitoa wazo kama hili huko baadaye ikaleta ile attraction kwa watu wengine, waje wakafurahie kile kitu tulichokifanya na kuja kuhojiwa kama hivi. Kwa kweli sikujua. Kwa mawazo ya mtu, jiamini mwenyewe, unaweza.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.